Na mimi nilisema mimi nikikuwa gavana, mambo ya watu kuja kucheza Trans Nzoia ilisha. Watu kuja kutoka sehemu zingine kuja kutupanga sisi, hiyo maneno ilifanya nini? Mimi nachunga county, maana nilishika Biblia na nikaapa kwamba nitaongoza Trans Nzoia kulingana na katiba ya Kenya. Watu wachunge kwao, si ndio? Watu wache sisi tujipange, maana Trans Nzoia ni Kenya ndogo, kabila zote ziko Trans Nzoia hii. Ukikuja kwa serikali yangu, mmeona Torumoi yako ni Mnandi, si ndio? Umeona Kasheru wako Patrick ni Mkikuyu. Tuko mwingine anaitwa Lorot ni Mturukana, si ndio? Mmeona Barongo hapa waziri ni Mkisii. Kuko mwingine anaitwa Ojwang ni Mjaluo, ama namna gani? Na tuko na Wamalwa, tuko na Hatundi, tuko na Jane Rose Mutama, hao ni Waluhya, si ndio? Na tuko na Gumo. Gumo ni Mluhya ama ni Muganda? Na tuko na Gumo. Serikali yetu inaonyesha sura ya taifa la Kenya. Ningependa wale ambao wanasema Natembeya anafanya ukabila walete kaunti moja Kenya hii ambayo iko na baraza la mawaziri ambayo inakaa kama hii yangu. Hata hii Uasin Gishu ama Nandi ama Kericho ama Elgeyo Marakwet waone kama iko na sura ya Kenya kama hii Trans Nzoia. Hawa jamaa tuletee, si ndio? Wasitupange, maana hii serikali ya Trans Nzoia inaongozwa na mtu ambaye alibobea kwa mambo ya administration. Hii mambo ya ukabila mimi sijui, maana nikifanya kazi kama DO, kama DC, kama county commissioner, kama RC, sikuwa nakaa na Wabukusu, nilikuwa nakaa na watu wengine, ama namna gani? Siwezi kuja hapa tuanze kufanya mambo ya ukabila. Wala ambao wanataka kusumbua sisi ndio wanaleta hiyo story. Sio lazima kila mtu akuwe ndani ya serikali ndio nchi endelee. Lazima kukuwe na watu ambao wanabaki nje kukosoa serikali, si ndio? Mbona mimi nikikosoa serikali wananiletea kisirani? Ande ralu mbujo. Wanataka sisi wote tuingie ndani ya serikali. Katiba ya Kenya isemi namna hiyo. Katiba ya Kenya inasema kuna majority na kuna minority. Wala ambao tumeshindwa tunakuwa minority, wala kwa serikali ni majority, si ndio? Mimi nikisema kwamba mambo ya SHA haifanyi kazi, mtu asiniletee kisirani. Ama namna gani? Maana mimi nakaa na watu yangu, mimi naendesha idara ya afya, mimi najua kwamba SHA haifanyi kazi. Lakini wengine wameenda kule Nairobi, wamekula, wameshiba, wanadanganya president kwamba SHA haifanyi kazi, SHA inafanya kazi. SHA haifanyi nini? Na sisi ambao tunapeana huduma ya afya, inafika mahali tunakuwa na challenge, maana tumetibu watu, tunangojea fedha kutoka kwa SHA, SHA haileti pesa. Sasa hata kununua madawa inakuwa shida. Ili madawa mnaona hapa ni ile kung'ang'ana ng'ang'ana kidogo kidogo, lakini pesa kutoka kwa SHA hakuna, haiko. Hata nyinyi wakina mama ambao mnajifungua, iko Linda Mama? Iko Linda Mama? Sasa Kenya inaendelea mbele ama inarudi nyuma? Kama serikali haiwezi kuangalia mama ambaye anabeba uzao ambao unakuja, kuhakikisha kwamba anaangaliwa vizuri, afya yake inaangalia mzuri, hiyo serikali itatupeleka mahali mazuri, mahali pabaya. Sasa wamama ambao walikuwa wanazalia hospitali wamerudi kwenda kuzalia kwa mitaro na kwa mahindi huko, maana hakuna bima. Na mama kama ajifungulie hospitali, kuna uwezekano mama atakufa ama atapata majeraha mabaya ama mtoto atafanya nini? Lazima tuangalie watu wetu, we have to look at the future of Kenya. Lazima waangalie mambo ya SHA, tusidanganyane. SHA iko na matatizo, ile pesa ambayo SHA iko nayo haitoshelezi maana masuala ya afya. Ama namna gani? Tumesema sisi tukichukua hatamu ya uongozi lazima tukuwe na uongozi tofauti. Mambo ya kufanya biashara kama wewe ni president, wachana nayo. Ama namna gani? Wananchi wanapanda mahindi, president anapanda mahindi. Wananchi wanapanda mahindi, president. Hiyo biashara hiyo hapana. Wacha kupanda mahindi, si ndio? Wacha kupanda. Wananchi wanakimbia kwa matatu kwa barabara pale na manamba, wewe pia uko na matatu yako na manamba. Wananchi wanapasua mbao, president anapasua mbao. Na katiba na sheria ya Kenya imepatia president mali nyingi sana, hawezi kuwa maisha, hawezi kuwa maskini maisha na uzao wake. Unang'ang'ania nini? Twende kwa hiyo space, Tutafute nafasi ya kuinua watu wetu, tuwatoe kwenye shimo wakuja hapa juu, si ndio? Watu wangu hao wangwana wanasema kwamba Natembeya lazima aanguke kura. Wametoa chakula ya msaada kutoka Turkana, kutoka Garissa, kutoka kule Wajir na Lamu, mahali watu wanakufa njaa, hata chakula wameleta hapa. Wanatembea wakipatia watu chakula tumetoa kwa serikali, kutoka kwa serikali, alafu wasema Natembeya ni mbaya. Mimi ni mbaya? Nyinyi mtadanganywa. Mtadanganywa na hii mambo ya kupatia chakula kama kuku. Unajua Kaini alikufa, si ndio? Lakini Kaini bado alizaliwa, damu yake bado iko, si ndio? Herode alikufa, lakini Herode bado yuko, ama namna gani? Na Judas Iscariot alibaki kwa jamii ya Mulembe, jamii ya Mluya. Tukienda pande hii, Judas anapewa pesa kidogo, anakuja kutugawanya sisi. Mutakubali maneno? Mutakubali kupangwa? Siasa ya taifa la Kenya imepangwa kwa misingi ya kijamii. Hiyo ndio kweli wa mambo. Ukienda hapa Rift Valley hapa, kiongozi wao bila kuuliza, hata jamii ya Wasabaot hapa wanasemanga Ruto hawezi kuja kuomba kura hapa. Hiyo walimaliza. Kwa sababu gani mlimaliza? Si wa jamii yenu, ni mtu yenu, si ndio? Anaongoza Rift Valley. Raila alikuwa anaongoza Nyanza, kweli ama uongo? Alikuwa akikohoa, Wajaluo wote wanashikwa na homa, si ndio? Ukienda kule Ukambani, Kalonzo Musyoka anaongoza, si ndio? Ukienda kule Mlimani kule Central, Rigathi Gachagua anaongoza, si ndio? Na Waluhya eh? Ati nyinyi ni watu wajinga kama kondoo, mnangojea watu wengine kuja kuwapanga. Nyinyi mtakubali kupangwa raundi hii? Wale watoto wetu ambao wameshikwa mkono na watu kutoka nje, mtawakataa? Mtakubali? Uhuru wa taifa la Kenya walikuwa wanapigana na mzungu, si ndio? Mzungu alikuwa na bunduki, alikuwa na bomu, alikuwa na magari. Wale wazee wa kwanza na waliambiwa na kina mama, kama msipoenda kupigana mtoe longi, sisi tupigane vita. Hawa jamaa wakatoka na mapanga, wakatoka na mishale, wanaenda kupigana na mtu ambaye ako na bunduki, lakini walijiamini kwamba hata kama watakufa, iko siku moja watoto wao na watoto watoto wao hawatakaa kama slaves, si ndio? Kama watumwa, walijua watakufa. Ama mimi nadanganya? Hata saa hizi msifikiri kwamba tuko na freedom. Tulipatiwa bendera, lakini freedom ile ya uchumi ya mifuko hatuko nayo. Kenya hii kuna ripoti imetoka juzi ya kwamba Wakenya 125, 125 Kenyans wanamiliki mali kuliko Wakenya milioni 42. Hiyo ni uhuru gani hiyo? Hiyo ni uhuru gani hiyo? Hiyo ndio uhuru tunapigania, and just basic rights. Juzi mtihani imetoka, sijui wanasema ni ya junior school, sijui ni ya nini, ati naitwaje? Yenye ndio mnajua, mimi sijui. Sasa watoto wamepigwa na wazazi, hadi mtoto alipata E, kumbe kupata E ati ndio kupata A. Unapata E mbili ati EE1, ati EE2, ati ME1, ati BE sijui what, si ndio? Sasa hii mfumo ambao huko na ile ilikuweko, wanasema hakuna karango watoto, tofauti ni nini? Hii imekuwa more complicated, si ndio? Wazazi uelewi kama mtoto alipita mtihani ama ali. Sasa maajabu ni haya, watoto wamekuja kwa ofisi yangu, walipita mtihani, ameitwa Makueni kule Ukambani kwa day school. Sasa kule Makueni anaenda kuishi wapi? Hadi wanasema kitu na iko pathway. Wametafutia pathway ya michezo, amepelekwa Makueni. Hawa watu wanatuchezea, si ndio? They should stop being complicated.
Watu waelewe tu maneno kwamba mtoto ametoka class 1, amefika 8, amefanya mtihani, ameenda form 4, amepita mtihani, ameenda university. Wawache kutuletea kisirani, si ndio? Sisi tukisema haya maneno tunasema ukweli ambao uko. We are not lying. Sasa wale watoto ambao wamefanya mtihani wanaenda senior school, wanaenda kupata mwalimu ambaye alifunzwa na 844, mwenyewe amekuwa anafunza 844. Hajui mambo ya CBE, ya competence based education, hiyo hajui. Amengojea mtoto ambaye anakuja na competence based, watakutania wapi? Sasa serikali imegundua hiyo, imeanza mbio, wanaanza kutrain walimu wa senior secondary school, saa hii ndio wanatrain. Tuko na elimu ambayo hakuna mahali pengine. Ukienda Uganda ni tofauti, Tanzania ni tofauti, hii yetu ni yetu tu, hakuna mahali pengine.